Baada ya kusambaa kwa taarifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii ikimweleza kwamba mfanyabiashara Aliko Dangote ameamua kwenda kuwekeza nchini Kenya kwa kujenga kiwanda cha mafuta na kuiacha Tanzania, umeibuka mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mmoja wa Tanzania ambaye anaitwa Nathan Kimaro ameamua kumwandikia barua Aliko Dangote kuhusiana na yaliyoko moyoni juu yanayoendelea sasa nchini Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Mtanzania huyu Nathan Kimaro ameandikwa hivi: Mpendwa Alhaji Aliko Dangote, naamini kuwa wazo la kujenga refine hii ya mapipa 650,000 kwa siku pale Tanga halikuibuka kwa bahati mbaya, bali lilikuwa limepangiliwa kwa umakini mkubwa hata kabla ya panel discussion iliyofanyika Nairobi. Pembeni yako wakati huo alikuwepo Mzee Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, ambaye kwa maono na umakini mkubwa sawa alionao aliamua pamoja na nchi yetu kuleta bomba la mafuta la EACOP kutoka Homania nchini Uganda mpaka bandari ya Tanga, licha ya kuwepo kwa option ya kulipeleka nchini Mombasa. Nakubaliana kabisa na hoja ambayo naamini nawe umeiamini pia kwamba mataifa hayawi tajiri kwa ukubwa wa rasilimali zao pekee, bali kwa namna yanavyojiweka katika sera, taasisi imara na uthabiti wa muda mrefu, kama alivyosema Margaret Thatcher mwaka 1988, "Countries are not rich by their proportion of their natural resources, but by how they position themselves in policy and stable institution." Akihutubia jukwaa la Foundation for Economic Education. Ni kweli Tanzania ina natural resources nyingi kuliko mataifa mengi katika ukanda huu, lakini hilo halitutii kiburi. Tunatanguliza uhalisia wa jambo kuliko wepesi wake. Ukipata nafasi ya kukaa tena na Mheshimiwa Rais Museveni, naamini atakueleza kwa hadithi ya kuvutia namna mradi wa EACOP ulivyofikishwa Tanga kwa hesabu za kimkakati zaidi kuliko ushindani. Leo hii tayari tuna bomba la Tazama kutoka Dar es Salaam mpaka Zambia, jambo linalofanya Tanzania kuwa Regional Energy Transit Coordinator ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa kutambua hilo, Tanzania inakupa uhakika wa uwekezaji wa kweli wenye mazingira thabiti ya muda mrefu bila hata kumakinika na mijadala mitandaoni au tashi kwenye jukwaa, bali mazingira ya kujenga na kuendesha mradi mkubwa kwa muda mrefu kwa utulivu na uhakika. Ukichagua Tanga, unakuwa uwezo wa kutumia reli ya kisasa SGR kusafirisha mizigo yako kwa ufanisi mkubwa. Zaidi ya hapo, tuna megawati 2115 kutoka bwawa la Julius Nyerere, huku zaidi ya megawati 1000 zikiwa ni surplus energy tayari kwa matumizi ya viwanda vikubwa kama hiki. Nafahamu rifani ya ukubwa huu inaweza kuhitaji takriban megawati 435 kuendeshwa, na Tanzania ipo tayari hata kujenga dedicated power station kwa ajili ya mradi huo. Jirani yetu hana kiwango hicho cha umeme kwa sasa na itamchukua miaka kadhaa kujenga uwezo huo. Najua sana kwamba unapenda na kujali sana muda. Kwa mantiki hiyo, baadhi yetu tunathamini sana jirani angepaswa kuwa mgeni mwalikwa wa uzinduzi wa Dangote Tanga Refinery kuliko mwenyeji wa uzinduzi wa mradi wa umeme. Dear Alhaji Aliko, nimefuatilia kwa ukaribu sana mradi wako wa Lake Free Zone, Wonder of the World kama rafiki yako Femi Otedola alivyouita. Nimeona changamoto ulizopitia, mapambano yako hadi hatua ya kujenga bandari yako binafsi na zaidi ya kilomita 500 za barabara kwa nguvu zako mwenyewe ili kupitisha mitambo mikubwa kama ile ya jenereta ya kuzalisha crude yenye uzito wa tani 3,000 iliyomshtua Mo Ibrahim katika convention yenu ya panel discussion ya mwaka 2019 ya Youth Forum. Ukija Tanzania njoo na uzoefu huo wote. Serikali ya Tanzania itakupa majibu na ushirikiano wa kweli. Hatutafanya wenyewe, tutafanya wote. Taifa letu halina kelele nyingi mitandaoni wala kwenye majukwaa, lakini kwa kuwa unapenda calculated numbers zipo wazi. Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa wastani wa asilimia 6.2.
FDI, Foreign Direct Investment, imefika zaidi ya dola bilioni 1.6 kwa mwaka, huku total FDI stock ikiwa ni zaidi ya dola bilioni 21. IMF bado inatambua Tanzania kama nchi yenye uwezo mkubwa wa kukopesheka, jambo ambalo ni nadra na la kipekee katika ukanda huu. Tuna mradi wa LNG wa dola bilioni 42 pale Mtwara, karibu kabisa na kiwanda chako cha simenti. Tanzania ina national security stability bora zaidi katika ukanda huu. Tuna nguvu kazi aminifu yenye ukarimu na zaidi ya asilimia 70 ni vijana wenye akili, nguvu na bidii kwa kufanya kazi. Tuna mabenki makubwa yenye faida yanayoweza kuungana na kukupa dhamana kubwa zaidi na confidence ya mambo ya kifedha. Kilimo chetu kinakuwa kwa kasi kubwa sana. Mbolea na petrochemical product zinazozalishwa hapa zinapata soko kubwa ndani na kikanda. Hakuna nchi nyingine katika ukanda huu yenye ardhi ya kilimo yenye ubora na uhitaji mkubwa kama Tanzania. Ukifika Tanga utaona hilo kwa macho yako bila hata kuhitaji wataalamu wa udongo. Kupitia Tanzania EPZA Special Economic Zone tayari kuna eneo la zaidi ya heka 1363 pale Tanga ambalo limekwisha fidia, kupimwa na kuandaliwa kwa ajili ya uwekezaji mkubwa kama huu. Tanzania pekee inaagiza zaidi ya lita bilioni 4 za mafuta kwa matumizi ya ndani kila mwaka, pamoja na zaidi ya lita bilioni 4 za transit kwenda nchi za jirani ukanda mzima, na pamoja matumizi ya ziada ya lita 40 kila siku. Hivyo sisi wenyewe ni wateja na wa hundreds of barrels. Nimesikia ukigusia sheria za uagizaji wa mafuta kama jambo muhimu sana katika kufanya manunuzi yako. Pale bungeni Dodoma tuna viongozi na wabunge wanaotambua uzito wa jambo hili. Siku utakapoamua kuja mezani kwa mazungumzo rasmi, naamini hata mchakato wa maboresho ya sheria unaweza kuanza siku hiyo hiyo kwa manufaa ya pande zote. Tanga inajivunia strategic location yake, inaunganisha nchi zote za East Africa, hasa zile zisizo na bandari kama Uganda, Rwanda, Burundi na DRC. Na kwa maritime trade, Tanga inaunganisha Afrika Mashariki na Middle East, India pamoja na Asia nzima. Mpendwa Aliko Dangote, mradi huu umeingia sana mioyoni mwa Watanzania. Tunakupenda, tunataka na tunaamini unaweza kubadilisha historia ya ukanda wetu huu. Siku utakapopewa maelfu ya ekari za kujenga refinery ya dola bilioni 17 pale Tanga, vijana wa Tanzania wako tayari hata kujitolea bure kufyeka maeneo, kufanya usafi na kupanda miti kama ishara ya heshima na upendo na baraka zetu kwako. Asante sana Alhaji Aliko Dangote. Sasa hiyo ndo barua ya wazi ya Mtanzania huyu Nathan Kimaro ambayo ameandika kwenda kwa Aliko Dangote ili aweze kufanya mambo na kuweza kujenga kiwanda hichi hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa tuambie una maoni gani kuhusu barua hii aliyomwandikia? Je, Dangote anaweza kufikiria na kugeuza mawazo licha ya kwamba mwanzoni alishakwisha kusema kwamba ataenda kujenga nchini Kenya? Sasa tuambie hapo kwenye comment section, pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara tunapoziweka.